La Mitihani la Tanzania limefuta matokeo ya watahiniwa 252 waliobainika kufanya udanganyifu katika mtihani, ambao kati yao 180 ni watahiniwa wa shule, 71 ni watahiniwa wa kujitegemea na mtahiniwa mmoja ni wa mtihani wa maarifa. Aidha, limefuta matokeo ya watahiniwa wawili waliobainika kuandika matusi katika skripti zao. Ndugu wanahabari, tukisema watahiniwa hawa waliofanya udanganyifu, udanganyifu huu tunaozungumza tofauti na ule niliowatangaza wale 57. Walio wengi watoto wanaingia na vitu visivyoruhusiwa kwenye chumba cha mtihani. Kwa mfano, anaingia na notes. Huyu ni mtoto mmoja, yaani anaingia si amekopi somo hilo tangu form 1 sijui mpaka form 4, anaingia nalo, ameingia kwenye kaptula kaficha. Unakuta mwingine naye, kwa mfano, natoa mifano tu, huyu naye somo moja anaingia nalo. Yaani huyu ukiangalia sasa hata ukiona swali si utajibuje? Yaani unaona yani ni tabu kweli hii ni yani ndio wanaingia nayo haya vijana wetu. Sasa katika mazingira haya ni ngumu kidogo kwa sababu ndio maana hata unapoanza kusema unafanyaje watakukamata tu. Yaani ni ngumu kwa sababu ina maana huyu hana uwezo wa kujiamini na hajui anachokifanya. Kwa hiyo kwa vyovyote utakuwa watakukamata tu, msimamizi aliye makini atakukamata tu. Sasa hawa ndio tunasema tumewafutia matokeo yao. Lakini pia Baraza la Mitihani katika mkutano wake huu wa leo limezuia kutoa matokeo kwanza ya watahiniwa 37 wa shule ambao walipata matatizo ya kiafya na hivyo kushindwa kufanya baadhi ya masomo. Watahiniwa hao wamepewa fursa tena na baraza kurudia kufanya mitihani hiyo katika mtihani wa kidato cha 4 mwaka huu 2019. Lakini pia limezuia kutoa matokeo ya watahiniwa 136 wa shule ambao walipata matatizo ya kiafya na kushindwa kufanya mitihani yao yote. Watahiniwa hawa wamepewa pia fursa kurudia mitihani hiyo yote mwaka huu 2019. Baraza pia limezuia kutoa matokeo ya watahiniwa 381 wa shule ya sekondari St. Mathew watahiniwa 228 na St. Marks watahiniwa 153 waliotuhumiwa kufanya udanganyifu hadi hapo uchunguzi utakapokamilika.